Kuelekea mchezo kati ya timu ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya CB ya pale nchini Ethiopia Addis Ababa. Timu ya Yanga Sport Club imesema kwamba inaenda kwenda kufyeka vichaka vyote ambavyo vilipandikizwa huko nyuma na kuonekana kwamba timu ya Yanga Sport Club ni timu ambayo iko chini ya timu ya Simba Sport Club hivi karibuni. Wakati timu ya Yanga Sport Club imeonekana kwamba ni timu tishio zaidi barani Afrika kwa sasa ukilinganisha na timu ya Simba Sport Club. Leo hii kupitia makala hii hapa naenda kukupa sababu kwa nini Yanga Sport Club wamekomaa kuwa wanaenda kufyeka vichaka ambavyo vimewekwa na timu ya Simba Sport Club. Kabla ya kueleza namna pointi zinavyopatikana mpaka kuleta ranking ya vilabu bora barani Afrika, naomba nianze kwa kutoa ufafanuzi kidogo namna kuna kitu naona kinachanganya wengi kwa sasa. Simba Sport Club wana pointi 28 na Yanga Sport Club wana pointi 24. Kuna mtu anachanganyika kwa nini Simba Sport Club na Yanga Sport Club wana pointi hizo ikiwa msimu mwaka 2023 mwaka 2024 Simba Sport Club walikuwa na pointi 39 na Yanga Sport Club walikuwa na pointi 31. Ifahamike kuwa hesabu hii hupatikana kwa kutazama perfomance ya miaka mitano. Kwa sasa hesabu iko hivi. Ili tupate miaka mitano kuanzia msimu huu inabidi tutoe msimu wa mwaka 2019 mwaka 2020. Maana yake tutaanza kuhesabu kuanzia msimu wa mwaka 2020 msimu wa mwaka 2021. Je, huo msimu Simba walipata alama ngapi? Swali ndio linapokuja kuanzia hapo. Unachukua hizo alama unazidisha na kizidishio coefficient cha mwaka husika, utapata pointi za msimu huo. 2020 2021 Simba alikusanya jumla ya alama 3, utazidisha na 1. 2020 2021 alama 2 utazidisha na 2. 2022 2023 alama 3 utazidisha na 3. 2023 2024 alama 3 utazidisha na 4. Hapo ndo zinapatikana pointi 28 za Simba Sport Club katika misimu hii mitano hivi karibuni. Kwa upande wa Yanga Sport Club ipo kama ifuatavyo. Msimu 2020 2021 Yanga Sport Club ilikusanya jumla ya pointi 0. Msimu wa mwaka 2021 mwaka 2022 timu ya Yanga Sport Club ilikusanya jumla ya alama 0 pia. Msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023 alama 4 utazidisha na 3. Msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024 alama 3 utazidisha na 4. Hapo utapata jumla ya pointi 24 za Yanga Sport Club. Hii nikimaanisha kwamba hii utakuja kugundua kwamba katika coefficient hii hapa hivi utagundua kwamba katika msimu wa mwanzoni kabisa katika ile miaka mitano ile ya hapo nyuma, ule mwaka wa kwanza kabisa utazidisha na 1, lakini mwaka unaofuatia utazidisha na 2 na mwaka unaofuatia utazidisha na 3. Na ndio maana kwa Simba Sport Club tulifanya kama ifuatavyo. Katika mwaka 2020 mwaka 2021 ile 3 tulizidisha mara 1. Katika mwaka 2021 mwaka 2022 ile 2 tulizidisha kwa 2. Katika mwaka 2022 mwaka 2023 ile 3 tulizidisha kwa 3. Hivyo hivyo pia kwa upande wa Yanga Sport Club tulifanya hivyo hivyo. Katika mwaka 2022 mwaka 2023 tulizidisha 4 mara 3, tukimaanisha kwamba ni sehemu ya 3. Hivyo basi hapa utapata jumla ya pointi 24 za Yanga Sport Club katika msimu mpya wa mwaka 2024 mwaka 2025. Kwa msimu huu bado timu hazijavuna pointi zozote. Pointi za timu huanza kutolewa kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League na kuendelea. Sasa ikiwa Simba Sport Club atashindwa kuingia makundi shirikisho na Yanga akifanikiwa kuingia hatua ya makundi klabu bingwa, timu ya Yanga Sport Club itaenda kwenda kumzidi timu ya Simba Sport Club kwa pointi 1. Timu ikiingia makundi klabu bingwa inapata alama 1. Kwenye makundi ikiishia nafasi ya 3 inapata alama 2 na ikiingia robo finali inapata jumla ya alama 3. Sijui umenielewa hapo hivyo? Inamaanisha kwamba Yanga Sport Club itamzidi timu ya Simba Sport Club kwa alama 1, ambayo tunasema kwamba katika msimu wa 5 ambao ni wa sasa hivi tunachukua 1 mara 5, tukimaanisha kwamba tunazidisha na ile coefficient ya 5, maana mwaka wa 5. Hivyo basi kama timu ya Yanga Sport Club itaingia katika makundi katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 katika makundi baada ya kucheza mchezo wake dhidi ya timu ya CBA pale nchini Ethiopia, timu ya Yanga Sport Club itaenda kwenda kukusanya jumla ya pointi 5, ambazo hizo pointi 5 utachukua ni 5 ambayo ni coefficient mara 1. Kisha kama timu ya Yanga Sport Club ikiingia makundi ya klabu bingwa barani Afrika inapata kwenye makundi ikishika nafasi ya 3 inapata alama 2 na ikiingia robo finali inapata alama 3. Ona sasa nini kitatokea kwa Simba Sport Club na Yanga. Yanga ikiingia tu makundi ana uhakika wa pointi 5, ikimaanisha kwamba utachukua 1 mara 5. Hiyo 5 ni kizidishio cha msimu huu wa mwaka 2024 mwaka 2025. Bado ukijumlisha na zile 24 zinakuwa alama 29. Hapo tayari kamocha Simba pointi 1. Kama Simba ataingia makundi shirikisho, maana yake watapata pointi 0.5, nikimaanisha kwamba katika michezo ya shirikisho barani Afrika, klabu bingwa shirikisho barani Afrika, timu zinapewa nusu ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo basi Ukizidisha na kuzidisha cha msimu huu ambacho ni 5, Simba wataongeza alama 2.5 kujumlisha na zile alama 28 zinakuwa ni alama 30.5. Simba itamzidi Yanga alama 1.5. Hivyo basi msemaji wa timu ya Yanga Sports Club Ali Kamwe amejichanganya, ajue hisabati. Na yeye mwenyewe kabisa alisemaga ajui hisabati, ajui physics. Hivyo basi anatakiwa kujitafakari mara mbili mbili, maana kama timu ya Simba Sport Club Jumapili ikiingia katika hatua ya makundi itamzidi timu ya Yanga Sport Club na itachukua jumla ya alama 1.5, itamzidi kwa alama 1.5. Kwa hiyo timu ya Yanga Sport Club itakuwa bado tu ipo chini ya timu ya Simba Sport Club. Kadri watakavyosogea wote ndivyo Yanga atakuwa na faida kuliko Simba, kwa sababu klabu bingwa ina pointi nyingi zaidi ya timu ya shirikisho, nikimaanisha kwamba klabu bingwa barani Afrika timu inakuwa inaongeza jumla ya alama 1, lakini katika kombe la shirikisho inaongeza jumla ya alama 0.5. Viongozi wa timu ya Yanga Sport Club wanaposema kwamba wanafyeka vichaka wanamaanisha nini? Na hii ndio maana yake halisi. Lakini kiuhalisia ni kwamba mpaka timu ya Simba Sport Club ikapata kwenda kufungwa dhidi ya timu ya Al Hilal Tripoli pale nchini Libya, ndipo hapo ambapo timu ya Yanga Sport Club inaweza kwenda kufyeka vichaka hivi hapa. Lakini kama timu ya Simba Sport Club itaingia hatua ya makundi, bado timu ya Yanga Sport Club itateseka sana kuitafuta timu ya Simba Sport Club, kwa sababu timu ya Simba Sport Club tayari ishaweka mizizi yake. Labda kama timu ya Yanga Sport Club itaingia katika hatua inayofuata, na hii si hatua nyingine bali ni hatua ya makundi, ni hatua ya robo finali. Hiyo itaipa advantage kubwa zaidi timu ya Yanga Sport Club kutengeneza pointi ambazo baadaye baada ya kuja kuleta mjumuisho itaizidi timu ya Simba Sport Club. Lakini kwa sasa katika hatua ya makundi hapa sasa hivi bado kabisa ni safari ambayo Yanga Sport Club wanataka wazidi kuiandaa zaidi na zaidi. Kama mdau wa soka una maoni gani? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na za kimataifa. Asante sana kuja katika channel yangu.